الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أين؟ يقول المؤلف رحمه الله: إطالة هذا القيام ووجوب الاطمئنان فيه. Kurefusha hadha alqiyam, kisimamo huku, na wajibu wa kutulizana katika kusimama. Qala rahimahullah: wa kana sallallahu alayhi wasallam yaj'alu qiyamahu hadha qariban min ruku'ihi kama taqaddam, bal kana yaqumu ahyanan hatta yaqula alqailu qad nasi min tuli ma yaqum. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijalia kusimama kwake huku ni karibu na kurukuu kwake. Hadha alqiyam min arrukuu, al-i'tidal, yaqsidu fi hali al-i'tidal ba'da arrukuu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijalia kusimama kwake huku ni karibu ya kurukuu kwake, kama taqaddam, kama alivyotangulia. Bal kana yaqumu ahyanan hatta yaqula alqailu qad nasi, bali alikuwa akisimama mara nyingine mpaka mtu anasema Mtume amesahau, min tuli ma yaqumu, kwa urefu anavyosimama. Wa kana ya'muru bilitminani fihi, alikuwa akiamrisha kutulizana katika kusimama huku. Faqala lilmusii salatahu, akamwambia yule mwenye kuharibu sala yake, thumma rfa ra'saka hatta ta'tadila qa'ima, kisha inua kichwa chako mpaka ulingane sawa hali ya kusimama. Fayakhudhu kullu azmin ma akhadhahu, kila mfupa uchukue mahali pake, yani kila mfupa utulizane katika i'tidal. Wa fi riwaya, wa idha rafa'ta faaqim sulbaka, ukiinuka simamisha mgongo wako. Warfa ra'saka hatta tarji'a al'idhamu ila mafasiliha, inua kichwa chako mpaka mifupa irudi katika viungo vyake. Hii ndiyo atumanina, kutulizana katika i'tidal. Wa dhakara lahu annahu la tatimmu salatu li ahadin minan nas idha lam yaf'al dhalik. Mtume akamtajia kwamba haitimii sala yoyote katika watu asipofanya hivyo, yani asipotulizana katika i'tidal baada ar-rukuu, kwa sababu i'tidal baada ar-rukuu ni katika arkanu sala na tumanina ni katika arkanu sala. Kwa mtu asipofanya hivyo ni kwamba sala yake haikukamilika. Wa kana yaqul la yanzuru Allahu azza wa jalla ila 'abdin la yuqimu sulbahu baina ruku'iha wa sujudiha. Allah hamuangalii, Allah azza wa jalla haiangalii sala ya mtu asiyesimamisha mgongo wake baina ya rukuu yake na sujudi yake, baina ya rukuu yake na sujudi yake, asiyesimamisha mgongo wake Allah haiangalii sala yake hiyo. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah fi sharhihi ala hadhihi alfaqra, yaqul ishtamala hadha alfaslu ala iddati masail, fasli hii imekusanya masala mengi. Almas'alatu alula hiya unwanu hadha alfasli, Masala ya kwanza ni unwani ya fasli hii, italatu hadha alqiyam wa wujubu litminani fihi, wa hiya mashru'iyatu italati hadha alqiyam, ni sunna ya kurefusha kisimamo hiki. Wa huwa alqiyamu ba'da arruku' alladhi yakunu qabla as-sujud, ni kusimama kule ambako ni baada ya kurukuu ambako inakuwa ni kabla ya kusujudu, baada ar-ruku' wa qabla as-sujud. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam yutilu hadha al-qiyam, alikuwa Mtume sallam akirefusha kusimama huku, hatta inna man yusalli khalfa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yadhunnu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qad nasiya annahu fi salah. Anayesali nyuma ya Mtume anaweza akadhania kwamba Mtume sallam amesahau kwamba yuko katika sala, jinsi anavyorefusha sana kusimama baada ar-ruku' wa qabla as-sujud. Wadhalika min tuli qiyamihi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-mahall, kutokana na kurefusha kusimama Mtume sallam katika mahali hapa. Almas'alatu athaniya fihi bayan anna hukma hadha alqiyam walitminana fihi wa annahu ruknun min arkani as-salah. Hukumu ya kusimama huku na kutulizana katika mahali hapa ni kwamba ni nguzo katika nguzo za sala. Wayadullu alayhi anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam qala lilmusii salatahu idha rafa'ta faqim sulbaka warfa' ra'sak hatta tarji'a al'idhamu ila mafasiliha. Dalili ya kwamba ni nguzo ni kwamba Mtume sallam alimwambia yule mwenye kuharibu sala yake, ukiinuka simamisha mgongo wako na inua kichwa chako mpaka mifupa irudi katika viungo vyake. Wadhakara lahu annahu la tatimmu salatuhu li ahadin minan nas idha lam yaf'al dhalik. Ametaja hivyo akamtajia kwamba haitimii sala ya yoyote katika watu asipofanya hivyo, asipotulizana katika i'tidal. فإذا كان لا تتم الصلاة إذا لم يفعل ذلك فهذا دليل على أن الاطمئنان في هذا المحل من أركان الصلاة. Fahamu? Ikiwa sala haitimii mtu asipofanya hivyo, hii ni dalili kwamba kutulizana katika mahali hapa, yani katika itidal, ni katika nguzo za sala. Waqad sabaqa bayanu anna alqiyama fi salati umuman fi jami'i mawadhiha wa adaiha wa ahwaliha huwa min arkani sihhati salah inda alqudra wa adami almani. Imetangulia kuweka wazi kwamba kusimama katika sala umuman katika sehemu zote ni katika nguzo za kusihi sala wakati wa uwezo. Kama mtu ana uwezo kusimama lazima asimame. Wa adamu almani au wa adami almani, na kukosekana kizuizi, hapo lazima mtu asimame, isipokuwa kwa wale maadhurin, wale ambao hawawezi kusimama, hapo itaanguka nguzo hii. Lakini kama mtu anaweza kusimama ni lazima kusimama hapo wakati wa i'tidal. Almas'alatu thalitha fi hadha almahalli hal yushra'u wad'u al-yadi al-yumna 'ala al-yusra fi hadha al-maqam alladhi huwa ba'da ar-ruku'? Je, inatakiwa kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto katika kusimama huku ambako ni baada ya kurukuu? Kama yushra'u wad'u al-yadi al-yumna 'ala al-yusra fi al-qiyam alladhi yakunu fi al-awwal, kama inavyotakiwa kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika kule kusimama ambako ni kusimama kwa kwanza, fi qiyami alqiraa alladhi yakunu qabla ar-ruku'.
Fihi aqwal, katika jambo hili kuna kauli nyingi. Dhahaba baadhu ahli alilmi ila mashru'iyyati wad'i al-yadi al-yumna ala al-yusra fi hadha al-maqam. Baadhi ya ahli ilmi wanasema ni sunna kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika mahali hapa, yani mtu akisharukua akirudi aweke mkono hapa. Baadhi ya ahli ilmi wanasema hivyo. Wa min adillatihim, katika dalili zao, annahu sallallahu alaihi wasallam qala lilmusii salatahu thumma irfa' ra'saka hatta ta'tadila qa'ima fayakhudha kullu 'azmin ma akhadhahu. Dalili yao ni hadithi hii. Mtume alimwambia yule mwenye kuharibu sala yake, kisha inua kichwa chako mpaka ulingane sawa hali ya kusimama, kila mfupa uchukue mahali pake. Qalu fama'na qawlihi ya'khudhu kullu 'azmin ma akhadhahu, wa fi riwaya hatta tarji'a al'idhamu ila mafasiha, qalu yani ta'uda ila wad'iha qabla dhalik, hii mikono irudi mahali pake kabla ya kurukuu, wanasema hivyo. Qalu yani ta'ud ila wad'iha qabla dhalika, kila mifupa irudi mahali pake ilivyokuwa kabla ya kurukuu. Wa huwa ma kanat alayhi fil qiyam al-awwal, ni vile mifupa na viungo vilivyokuwa katika kule kusimama kwa kwanza. Hii ndiyo dalili wanaosema kwamba baada rukuu katika itidal pia mikono iwekwe hapa. Lakini bayana Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah anna hadha al-istidlala bihadha al-hadith la yasih. Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema istidlali hii ya hadithi hii haisihi, wa inna ghayata ma yadullu alayhi hadha alhadithu huwa talabu litmiinani fil qiyami ba'da ar-ruku. Mwisho inaofahamisha hadithi hii ni kutaka kutulizana katika kusimama baada ar-ruku. Hadithi inaelezea sala la ya kutulizana baada ar-ruku, haielezei mambo ya kushika mikono, ya kuweka mkono hapa. Umefahamu? Wastadallu bima jaa an Malik an Abi Hazim an Sahl ibn Sa'd qala kana an-nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah. Dalili nyingine wanaotolea ni hadithi hii. Watu walikuwa wakiamrishwa aweke mtu mkono wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto katika sala. Qala Abu Hazim la a'lamuhu illa yanmi dhalika ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, sijui isipokuwa anainasibisha hiyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan babu wad'i al-yadi al-yumna ala al-yusra fi as-salah, hadithu raqmu 740. وجاء في بعض كتب الحنابلة بحث هذه المسألة. قال في النكت والفوائد السنية على مشكل المحرر للشيخ مجد الدين ابن تيمية، يقول مختصرا دون التعليل: لم يذكر حكم يديه بعد الرفع من الركوع. Hakutaja hukumu ya mikono yake kwamba iwekwe wapi baada ya kuinuka katika rukuu. Qala al-Imamu Ahmad in shaa arsalahuma wa in shaa wadaa yaminahu ala shimalihi. Al-Imamu Ahmad anasema hivyo, akitaka mtu aiwachilie mikono yake na akitaka aweke mkono wake wa kulia juu ya kushoto. Waqata'a bihi al-Qadhi fi al-Jami' li'annahu halatu qiyamin fi as-salah fa ashbaha qabla ar-ruku'. Al-Qadhi naye anasema hii ni katika hali ya kusimama katika sala, kwa inafanana na hali iliyokuwa kabla ya kurukuu. Wali'annahu halatun ba'da ar-ruku' fa ashbaha halata as-sujudi wal-julus, sababu hii ni hali iliyo baada ya kurukuu, inafanana na hali ya kusujudu na kukaa.
وذكر في المذهب والتلخيص أنه يرسلهما بعد رفعه, akataja pia kwamba anaiwachilia baada ya kuinuka. وقال في الإنصات في معرفة الراجح من الخلاف قال الإمام أحمد إذا رفع رأسه من الركوع إن شاء أرسل يديه وإن شاء وضع يمينه على شماله. Alimamu Ahmad anasema mtu akiinua kichwa chake katika rukuu, akitaka ataiwachilia mikono yake na akitaka ataweka mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Waqala fi riaya faidha qama ahaduhuma, yani al-imamu wal-munfarid au al-ma'mumu, hattahuma, yani al-yadaini, atainamisha mikono yake. Waqala rabbana walakal hamdu ووضع كل مصل يمينه على شماله تحت سرته, kila mwenye kusali ataweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto chini ya kitovu chake. Waqila bal fawqaha, imesema bali juu ya kitovu, tahta sadri, chini ya kifua, au arsalahuma, au ataiwachilia, ima aiweke au aiwachilie. Nassa alayhi kama sabaq. وفيه إذا قام رفعهما ثم حطهما فقط, akisimama ataiinua kisha ataiwachilia na kuiinamisha. وقال في المذهب والإفادات والتلخيص وغيرهم إذا انتصب قائما أرسل يديه, akilingana sawa mtu hali ya kusimama katika itidal ataiwachilia mikono yake. وقال في معونة أولي النهى إذا رفع رأسه من الركوع إن شاء وضع يمينه على شماله أو أرسلهما من غير وضع إحداهما على الأخرى. Akiinua kichwa chake katika kurukuu, akitaka ataweka mikono yake, yani mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto, au akitaka ataiwachilia bila kuweka mmoja wao juu ya mwingine. Fayakunu laha alkhiyaru fi dhalik, kwa mtu ana khiari katika jambo hilo. Mafuhumu hadha? Ha? Mtu ana khiari katika hilo. Nassa ala takhyirihi alimamu Ahmad radhiyallahu anhu, alitaja hiyo takhyir, kukhiarishwa mtu alimamu Ahmad radhiyallahu anhu. ثم قال الشيخ بازمول حفظه الله: والذي يترجح عندي والله أعلم أن المشروع بعد الركوع هو إرسال اليدين. Nalotakiwa baada ya rukuu ni kuachilia mikono, lianna wad'ahuma ala sadri, an la wad'ahuma ala sadri, si kuiweka juu ya kifua baada ya rukuu. Fahimtu? Wayatabayanu dhalika min khilali ma yali, asema linabainika hilo kutokana na haya yafuatayo. Awalan, anna as-salata hiya ar-ruknu athani min arkani al-islam fi ba'da shahadatayn, sala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili. Wa hiya min ahammi al-ibadat, ni katika ibada muhimu sana. Wal ibadatu tawqifiyya, na ibada zote ni tawqifia, zimeshawekwa. Waqad harisa as-sahaba radiyallahu anhum ala naqli ad-dini wa tablighi sunna, masahaba radiyallahu anhum walifanya pupa kuinukuu dini na kuifikisha sunna. Wakana mimma ballaghuhu wa harisu ala naqlihi sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa katika mambo walioyafikisha masahaba na wakafanya pupa kuyanukuu ni namna ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta innahum naqalu lana adaqqa umuri salati allati kana alaiha sallallahu alaihi wasallam, masahaba walinukuu kwetu mambo ya ndani ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naqalu kulla dhalika biwuduhin tam, masahaba wamenukuu hayo kwa uwazi kabisa. Wa diqqatin mutanahiya, fakaifa yafutuhum an yanqulu wad'a alyadaini ala sadri ba'da ar-ruku, vipi itawafutu masahaba kunukuu jambo hili la kuweka mikono juu ya kifua Baada ya kurukuu. Hamjafahamu? Ha? Mpo au mmetoa macho tu? Naam, fahimtu. Asema vipi ikiwa masahaba wamenukuu sala ya mtume kila jambo, vipi jambo hili litawafutu kwamba mtume baada ya rukuu pia ilikuwa akiweka mikono? Vipi masahaba hawakunukuu kama lilikuwepo? Shafahamu? Ina maana kwamba hili hawakulinukuu masahaba, hawakuliona kwa mtume kuweka mikono baada ya rukuu katika intidali. Pili, fa in qila, ikiulizwa, la yusallamu annahum lam yanqulu dhalik bal naqaluhu, bali wamelikuu hilo. Ala tara ila hadhihi nusus, huoni nususi hizi zilizokuja an Malik an Abi Hazim an Sahl ibn Sa'd qala kana an-nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah. Hii hadithi tumesoma hapa nyuma. Qala Abu Hazim la a'lamuhu illa yanmi dhalika ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Wa an Alqama ibn Wa'il an abihi qala ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam idha kana qa'iman fi as-salah qabada biyaminihi ala shimalihi, nilimuona mtume wa Allah akiwa amesimama katika sala hushika kwa mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Alhadithu akhrajahu bihadha al-lafdh an-Nasa'i fi kitab al-iftitah babu wad'i al-yamini ala ash-shimali fi as-salah, والحديث أصله في صحيح مسلم في كتاب الصلاة باب وضع اليد اليمنى على اليسرى بعد تكبيرة الإحرام. ثم ذكر هذا الحديث عن أبي وائل بن حجر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حين دخل في الصلاة كبر، وصف همام حيال أذنيه، مقابلة ومسكيو yake. Thumma iltahafa bithawbihi, kisha akajifunika nguo yake. Thumma wadaa yadahu alyumna ala alyusra, kisha akaweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto. Falamma arada an yarka, alipotaka kurukuu, akhraja yadayhi min athawb, akatoa mikono yake katika nguo. Thumma rafa'ahuma, kisha akaiinua. Thumma kabbara, kisha akaleta takbir. Farafa farakaa, akarukuu. Falamma qala sami Allahu liman hamida rafa'a yadayhi, aliposema sami Allahu liman hamida akainua mikono yake. Falamma sajada sajada baina kaffaihi, aliposujudu akasujudu baina ya vitanga vyake. Naam, yaqulu falhadithu alawwal afada anna alyada alyumna tudau ala alyusra fi as-salah. Hadithi ile ya kwanza inatoa faida kwamba mkono wa kulia unawekwa juu ya kushoto katika sala. Wa kharaja halu rukui bidalil, imetoka hali ya kurukuu kwa dalili. Wa kharaja halu sujudu bidalili kadhalik, hali ya kusujudu pia imetoka kwa dalili. Wa kharaja halu aljulus bidalil falam yabqa illa halu alqiyam, haikubakia isipokuwa ile hali ya kusimama. Fayushra'u wad'u alyadi alyumna ala alyusra duna tafriqin baina alqiyami qabla arruku'i au ba'dahu, inatakiwa kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto bila kufarikisha baina ya kusimama kabla rukuu au ba'dahu. Tunafahamu istidlali iko hapa. Yaqul fayushra'u wad'u al-yadi al-yumna 'ala al-yusra duna tafriqin baina al-qiyam qabla ar-ruku' au ba'dahu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Wal hadithu athani afada anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam qama fi qiyamihi fi as-salah yaqbidhu biyaminihi ala shimalihi. Hadithi ya pili inafahamisha kwamba Mtume sallam alikuwa katika kusimama kwake katika sala anashika mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Wa qabla ar-ruku'i qiyamun, kabla ya kusimama ni kusimama, wa ba'da ar-ruku'i pia ni qiyam. Shafahamu?
Ile kabla ya kurukuu inaitwa kusimama, na baada ya kurukuu pia inaitwa kusimama. Fakulluha yushra'u fiha alqabd, zote hizo inatakiwa kuweka mikono hapa. Waman farraqa baina alqiyamaini alayhi dalil, anayefarikisha baina ya hivi visimamo viwili anawajibika alete dalili. Tafahamu? Hii ni kauli ya kwanza inayosema kwamba ni sunna pia kuweka hapa mikono baada rukuu wa qabla sujud. Hasa anasema Sheikh Bazmul, faljawabu ala dhalika ma yali, jawabu ya hayo ni haya yafuatayo. Indama ta'mulu adillata alqailina bimashru'iyyati wad'i alyadi alyumna ala alyusra ala as-sadri ba'da ar-ruku', unapofikiria hizi dalili za wanaosema kwamba mtu anatakiwa aweke mkono wa kulia juu ya kushoto juu ya kifua baada ar-ruku', najid annaha laysat min qabili al-'ami wa uslubihi. Hizi zinafahamisha kwamba si katika upande wa am, dalili zilizoenea na uslubu wake, wa innama hiya min qabili al-mutlaq, ni katika upande wa mutlaq. Mutlaq ni dalili inayoelezea mutlaq, yani kwa hali zote, haina taqyid, haikufungwa na jambo lolote, ndiyo mutlaq. Yaqulu wa farqun baina al-aami wal-mutlaq, na kuna farqa baina ya am na mutlaq. Fal-amu umumuhu shumuliyun istighraqiyun daf'i, ile am kuenea kwake kunaenea kila kitu. Walmutlaq umumuhu badaliyun, na mutlaq kuenea kwake ni kwa badali. Jambo likiwa ni am linaenea kila kitu. Kullu bid'atin dhalala, hii ni am, hii ni am umumun shumuliyun istighraqi, unaenea kila uzushi. Kullu bid'atin dhalala au wa kulla bid'atin dhalala, inaenea kila uzushi. Shafahamu? Lakini mutlaq anasema sio hivyo, umumu yake ni umum badali. ويتحقق العمل بدلالة العام بأن يثبت حكمه على جميع أفراده دفعة واحدة على سبيل الشمول والاستغراق. Ile amu ile ni kwamba hukumu yake inathibiti bidalalati almutlaq, inathibiti hukumu yake kwa mara moja kwa njia ya kuenea, ala jamii afradihi daf'atan wahida ala jamii ash-shumuli wal-istighraq, kama mfano huo wa hadithi hiyo, wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi an-nar. Hii inaenea kulla afradi al-bid'a, kila kitu cha bid'a kinavunjwa na hadithi hii. Hii ndio am, shafahamu? Hii ndio am, umumuhu istighraqiyun daf'iyun. Shafahamu hapo? Lakini anasema wayatahaqqaqu al-amal bidalalati al-mutlaqi bi an yathbuta hukmuhu ala fardin wahidin mimma yasluhu lahu ala sabili al-badal. Ama ile upande mwingine mutlaq, hukumu yake inathibiti ala fardin wahid, kwa kitu kimoja, mimma yasluhu lahu ala sabili albadal, kwa njia ya badali. Walidhalika yusamma umuma salahiyya. Qala al-Imam ash-Shawkani rahimahullah fi irshad al-fuhul, i'lam anna al-'amma umumuhu shumuliyun wa umumu al-mutlaq badaliyun. Jua kwamba am kuenea kwake kunaenea kila kitu, lakini mutlaq kuenea kwake ni kwa badali. Wabihadha yasluhu yasihu alfarqu bainahuma, inasihi farqa baina ya am na mutlaq. Faman atlaqa ala almutlaqi isma alumumi fahuwa bi'tibari anna mawaridahu ghairu munhasira.
Fasaha itlaqu ismi al-umumi alayhi bi'tibari hadhihi al-haythiyya. Asema mwenye kuachilia ile mutlaq akaita kwa jina la am, mutlaq akaipa jina la am, hii ni kwa kuzingatia zile njia zake kwamba hazidhibitiwi. Kwa hiyo hapa itasihi kuita ile mutlaq kuita jina la am kwa kuzingatia upande huu. Lakini walfarqu baina umumi shumul wa umumi albadal anna umuma ash-shumul kulliyin yuhkamu fihi ala kulli fardin fardin. Umumu wa ile badal asema kuenea kwake kunaenea kila kitu. Umumu shumul, ha? Umumu shumul wal farqu baina umumi shumul wa umumi albadal anna umuma ash-shumul kulliyun yuhkamu fihi ala kulli fardin fardin. Umumu ile ya kuenea inaenea kila kitu kinahukumiwa kimoja kimoja, lakini wa umumu albadal kulliyun min haythu annahu la yumna'u tasawwuru mafhumihi min wuqu'i sharikati fihi. Haya ni mambo ya usulul fiqh. Ndio maana kidogo inakuwa ni uzito kwenu kwa vile hamjasoma usulul fiqh. Tafahamu? Lakini anasema hii umumu albadal la yuhkamu fihi ala kulli fardin fardin, haihukumii kwa kitu kimoja kimoja, bal ala fardin shai'in fi afradihi yatanawaluha ala sabili albadal, bali inaenea kila kile kitu ambacho kinakikusanya kwa njia ya badali, wala yatanawalu akthara min wahidin minha dafa'a, si kama ile ya am ambayo inaenea zaidi ya kitu kimoja. Yaqul fannusus allati yustadallu biha ala mashru'iyyati wad'i al-yumna ala al-yusra ba'da ar-ruku' laysat min qabili an-nass al-'am bal min qabili an-nass al-mutlaq. Hizi hadithi zinazoelezea sunna ya kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto baada rukuu si katika upande wa ile nasi ambayo ni am, inaenea kila kitu, bal min qabili nasi almutlaq. Fahadithu Sahl ibn Sa'd hii kwamba watu walikuwa wakiamrishwa kuweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto katika sala, hii ni nas mutlaq, si am. Hii ni nas mutlaq. Idh qala fi salah, kasema katika sala, walam yuqayyid bidhalika bijuz'in min ajzaihi, hakuifunga hilo kwa sehemu yoyote katika sehemu zake. Wa hadithu Wa'il ibn Hujr rahimahu radiyallahu anhu qala ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam idha kana qa'iman fi salah qabada biyaminihi ala shimalihi, hadha nassun mutlaq. Nilimuona Mtume sallam akiwa amesimama katika sala hushika kwa mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Asema hii ni nasi mutlaq. Idh atlaqa alqiyama, kwa sababu aliachilia kusimama, walam yuqayyidhu, hakuifunga ile kusimama biqabla rukuu au ba'dahu, hakufunga ile kusimama kwamba ilikuwa ni kabla ya kurukuu au baada yake, baada ya kurukuu. والنص المطلق يثبت حكمه على فرد شائع في أفراده دون استغراق جميع أفراده التي يصلح له. Kwa hiyo hii fi salati hakusema kwamba alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto baada rukuu, hakusema hivyo, alisema fi sala, katika sala. Wa qawluhu fi sala yashmalu ni qabla rukuu, alikuwa akiweka mkono wa kulia juu ya kushoto kabla rukuu. Umefahamu? والنص المطلق يثبت حكمه على فرد شائع في أفراده دون استغراق جميع أفراده التي يصلح لها. Ile nafsi mutlaq hukumu yake inathibiti juu ya kitu kimoja kinachoenea Fi afradihi, katika vile vitu vimoja moja kimoja, si kwamba vinaingia vitu vyote ambavyo yasluhu laha. Walfardu shai'u min alqiyam fi salah huwa qiyamu alqiraa fi awwali salati duna siwahu. Kicho kinachoenea hapo katika kusimama katika sala ni ile kusimama kwa kusoma ambako kunakuwa mwanzo wa sala bila kusimama kwingine. Fawadhu alyadaini inma yushra'u fi dhalika alqiyam duna ghairihi. Kwa hiyo kuweka mikono juu ya kifua kunatakiwa katika kusimama huko wakati mtu anasoma Fatiha na sura, sio kusimama kwingine. Wayataayadu hadha bibayani annahu huwa muradu Wail radhiyallahu anhu fi qawlihi idha kana qa'iman fi salah. Asema hutilia nguvu hiyo kwa kuweka wazi kwamba muradi wa Wail ibn Hujr radhiyallahu anhu aliposema kwamba idha kana qa'iman fi salah, Mtume ilikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto akiwa ni mwenye kusimama katika sala, makusudio ni kabla rukuu, si baada rukuu. Tumefahamu? Wayubayinu anna dhalika muraduhu wayufassiruha annahu inma arada qiyama alqira'ati la ghayru anna alhaditha jaa min riwayatin ukhra min tariqi Affan qala hadathana Hammam qala hadathana Muhammad ibn Juhada qala hadathani Abdul Jabbar ibn Wail an Alqama ibn Wail wa mawlan lahum annahuma حدثاه عن أبيه وائل بن حجر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حين دخل في الصلاة وكبر. وصف همام حيال أذنيه, aliinua mikono yake mukabala wa masikio yake, kisha akajifunika nguo yake, kisha akaweka mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Falamma arada an yarka, alipotaka kurukuu akatoa mikono yake kisha akaiinua, thumma kabbara, kisha akaleta takbir, faraka, akarukuu. Falamma qala samia Allahu liman hamida rafa'a yadayhi, aliposema samia Allahu liman hamida akainua mikono yake. Qala falamma sajada sajada baina kaffaihi. Wa hadhihi riwaya akhrajaha Muslim kama sabaqa qabla qalil fi takhrij alhadith. Wa alayhi fa inna wad'a alyadayn ala as-sadri inma yakunu fi qiyam alqiraa la ghayruhu. Kuweka mikono juu ya kifua inakuwa katika kule kusimama kwa kusoma, si pengine. Unafahamu? قد جاء عن الزهري عن حماد عن إبراهيم أن ابن مسعود كان يرفع يديه في الوتر ثم يرسلهما بعد. Ibn Mas'ud ilikuwa akiinua mikono yake katika salatu witr kisha akiiachilia baada ya hapo. Fafihi anna ibn Mas'ud ma kana yaqbidu yadayhi ala sadrihi ba'da ar-raf'i min ar-ruku' bal kana yursiluhuma. Katika hadithi hii ni kwamba Ibn Mas'ud hakuwa akiweka mikono yake miwili juu ya kifua chake baada ya kuinuka katika rukuu, bali alikuwa akiiachilia. ويتأكد هذا بأن تعلم أن استحباب هيئة داخل الصلاة لا يكون إلا بدليل. Unafahamu? Asema inasisitiza hili kwamba ukishajua kwamba sunna ya haia, sifa ya mwenye kuingia katika sala, la yakunu illa bidalil, haiwi isipokuwa kwa dalili. Wala yadkhulu fi umuri alibadat ma huwa min almubah. Kwa hiyo masala haya ni khilafia, masala ya kuweka mikono juu ya kifua baada rukuu ni masala khilafia. Sheikh bin Baz rahimahullah wa Sheikh Ibn Uthaymeen wa ghayruhuma min alulama wanasema ni kuweka mikono. Sheikh Al-Albani Wa ghayruhu min talamidhihi, wakadhalika Sheikh Bazmul asema huweki mikono baada rukuu, mikono unaiwachilia. Tafahamu? Naam. Kwa hiyo ni masala khilafia, wala hakatazwi mtu kuweka mikono, sababu ni maulama wa sunna hawa wamefahamu hivyo, wala haamrishwi mtu kuachilia. Kila mmoja lahu alkhiyar, kama alivyosema alimamu Ahmad. Alimamu Ahmad anasema almusalli lahu alkhiyar in shaa qabadahuma wa in shaa arsalahuma. Fahimtum? ثم ذكر الشيخ بازمول قول الشيخ الألباني رحمه الله، قال العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله: صفة صلاة النبي، في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، صفحة 120: ولست أشك في أن وضع اليدين على الصدر في هذا القيام، يعني بعد الرفع من الركوع، بدعة ضلالة. الشيخ الألباني anasema hivyo, sitii shaka kwamba kuweka mikono juu ya kifua katika kusimama huku baada rafi min arrukuu ni bid'a ya upotevu tena, liannahu lam yarid mutlaqan fi shay'in min ahadithi salah wama aktharaha. Tufahamu? Haya ni maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini mimi sisemi hivyo, na nukuu maneno ya Sheikh Al-Albani. Mimi sisemi kwamba Sheikh bin Baz anafanya bid'a wala Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni bid'a, sisemi hivyo. Nasema hizi ni khilaf baina ya maulama katika jambo hili. Lakini Sheikh Al-Albani anasema haikuja mutlaqan katika kitu chochote katika hadithi za sala zinazosema hivyo, wama aktharaha walau kana lahu aslun la nuqila ilaina. Jambo hili lilikuwa na asli na msingi, lingenukuliwa walau an tariqin wahid, japokuwa kwa njia moja. Wayuayiduhu anna ahadan min as-salaf lam yaf'aluhu. Sheikh Al-Albani anasema hutilia nguvu hilo kwamba hakuna yoyote katika salaf aliyeifanya hivyo, wala dhakarahu ahadun min a'immati alhadithi fima a'lam, wala hakulitaja hilo yoyote katika maimamu wa hadithi katika ninavyojua. Mwisho wa kumnukuu Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifatu salatihi. Tumefahamu? Kwa hiyo haya ni masala khilafia aliyoelezea Sheikh Bazmul hapa katika sharhi yake. Wallahu a'lam.